Ugonjwa wa kichaa cha mbwa, yani rabies, ni ugonjwa hatari unaoathiri ubongo na kwa kawaida unamuua aliyeambukizwa nao. Inatokana na ambukizo la virusi vinavyosababisha uvimbe wa ubongo, yaani virusi hivi vinaweza kutokea kwa binadamu na wanyama wa aina za mamalia na ndege, lakini mara chache kati ya wanyama wala majani. Mnyama mgugunaji ni nadra sana kuambukizwa na kichaa cha mbwa. Jina la ugonjwa linatokana na hali ya mbwa wanaoambukizwa na kuwa hatari kwa binadamu kutokana na maisha ya karibu naye. 99% za watu huambukizwa na mbwa, lakini inatokea pia mara kwa mara kwa paka, mbweha, mbwa mwitu na wanyama wala wanyama, pia aina za popo, hasa huko Amerika. Habari za maambukizo kutoka mtu mgonjwa kwenda mtu mwingine ni chache sana. Njia za maambukizo ni mate na damu. Kwa hiyo hasa kwa njia ya kung'atwa na mnyama mgonjwa, mate kutoka kwa mnyama aliyeambukizwa anaweza pia kusambaza kichaa cha mbwa kama mate inakuja kukutana na utando, utezi wa mnyama mwingine au binadamu. Ugonjwa huo inaweza kukutwa baada ya kuanza kwa dalili zile za kwanza za kuambukizwa ni pamoja na homa na kuhisi mchonyoto katika eneo la mwili ambako mtu aling'atwa. Dalili hizi zinafuatwa na nyingine kama vile miendo kale ya mwili, kukasirika au kuogopa sana kwa ghafla, hofu ya maji, kukosa uwezo kutawala mwendo wa viungo vya mwili pamoja na kupoteza fahamu. Mara dalili hizi zinapoonekana, maana yake ugonjwa umeshaanza kuharibu ubongo na neva na mgonjwa hawezi kupona tena, kifo kinafuata. Na muda kati ya kuambukizwa ugonjwa na mwanzo wa dalili kawaida mwezi mmoja hadi miezi mitatu. Hata hivyo, kipindi hiki kinaweza kutofautiana kutoka chini ya wiki moja hata zaidi ya mwaka mmoja. Muda unategemea umbali, kwa sababu virusi lazima kusafiri kufikia mfumo mkuu wa neva kwa kufuata mishipa ya pembeni. Tiba na kinga. Watu wanaotibiwa mara moja baada ya kuambukizwa wanaweza kupona, lakini tiba inahitaji kutekelezwa kabla virusi havijafikia ubongo. Kwa hivyo, katika muda wa saa za kwanza baada ya kung'atwa, wanyama wa kaya wanapewa chanjo dhidi ya ugonjwa huu katika nchi nyingi. Pia kuosha palipoumwa na mchubuko kwa dakika 15 kwa maji na sabuni ni muhimu sana. Kila ifikapo tarehe 28 Septemba kwa kila mwaka, Tanzania huungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kichaa cha mbwa. Kwa hapa Tanzania, maadhimisho hayo kwa mwaka huu yalifanyika wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Akizungumza katika maadhimisho hayo, naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Abdul Muhinte anataja takwimu za vifo vitokanavyo na kichaa cha mbwa.
Ndugu wananchi, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, yani WHO, inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 60,000 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa duniani kote. Hapa nchini Tanzania, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, inakadiriwa kuwa watu 1500 hufariki kwa ugonjwa huu kila mwaka. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya 50% ya watu wanaoathirika na ugonjwa huu ni watoto chini ya miaka 15. Kwa hiyo mnaweza mkaona kundi gani ambalo linapata tabu zaidi na ugonjwa huu. Kichaa cha mbwa huambukiza binadamu na wanyama wafugwao kama vile mbwa, paka, mbuzi, kondoo, ng'ombe na kadhalika. Lakini wanyama pori kama vile fisi, nguchiro, mbwa mwitu na bweha hupata na kuathirika na virusi vya ugonjwa huo. Ugonjwa huu huwapata pia binadamu, na binadamu wanapata ugonjwa huu wanapokuwa na neno la Kiswahili siku hizi na kung'atwa, wameng'atwa na mbwa au paka au fisi au mnyama mwingine yote ambaye na maambukizi ya ugonjwa huu. Yale mate yanaingia kwenye mwili wa binadamu na yanasababisha maambukizi.
Je, ni maeneo yapi ya mwili uking'atwa na mbwa mwenye kichaa cha mbwa maambukizi yanaenda kwa kasi? Dr. Salvador Balema, mkurugenzi msaidizi wa afya ya jamii ya veterinari kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi anaweka bayana.
Mtu kama ameng'atwa sehemu za karibu na kichwa huku au mikono, ni rahisi yule mtu kupata haraka kichaa cha mbwa kuliko aliyeng'atwa huku chini miguuni, kwa sababu vile virusi vinasafiri kupitia kwenye mishipa ya fahamu. Vinaweza kasafiri mpaka hata miezi miwili mpaka kufikia huku. Kwa hiyo kama utakuwa umevipunguza kule chini vikawa vichache wakati wa kusafisha kidonda, ina maana hata uwezekano hata ukitoa chanjo utamsaidia mtu kirahisi. Au kama atakuwa ameng'atwa. Kwa hiyo mtu mwenye hatari zaidi ni yule aliyeng'atwa maeneo ya huku juu ambako ni karibu sana na ubongo. Huyo atapata haraka, anaweza kupata ugonjwa haraka kuliko yule aliyeng'atwa huku chini. Haya, katika kudhibiti haya magonjwa ambayo yanaambukiza kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu au kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama, sasa hivi utaratibu uliopo ni kwamba yanadhibitiwa chini ya dhana ya afya moja. Dhana ya afya moja inamaanisha kwamba tunashirikiana kutoka sekta ya afya ya binadamu, kutoka sekta ya afya ya mifugo, kutoka sekta ya afya ya mazao, mazingira. Wataalamu wote wanakuwa pamoja katika kudhibiti yale mambo, magonjwa yale. Kwa sababu ukidhibiti ugonjwa kwa mtu wakati kule mazingira na kwenye wanyama peke yake magonjwa yamejaa, utakuwa hujafanya kitu. Utamzuia leo lakini kesho atapata tena. Kwa hiyo tunashirikiana pamoja. Na ndio maana katika kuzuia ugonjwa wa kichaa cha mbwa tunawatumia watu wanaitwa community health workers ambao ni watu wa huduma wa afya ya jamii katika mazingira, na kila mahali tunawakuta, tunashirikiana nao. Na kitu kingine, tunatoa elimu hata kwa wafanyakazi walio kwenye vituo vya afya kwamba mtu anapokuja amelalamika kwamba mbwa amemng'ata mtu, ni vizuri au maafisa jamii watoa huduma ya afya ya jamii wakashirikiana na maafisa mifugo katika maeneo yao kwenda kuwabaini wale mbwa, kujua kama kweli huyu mbwa aliyemng'ata huyu mtu ana dalili za kichaa cha mbwa. Kwa sababu mbwa mwenye dalili za kichaa cha mbwa mtaalamu anaweza akamjua. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukaondoa hofu kwa watu, tukapunguza taharuki, kwa sababu tunaelewa kwamba huyu mbwa aliyekung'ata hana kichaa cha mbwa. Na kama nilivyosema, mbwa mwenye kichaa cha mbwa ukimfungia lazima ndani ya siku 10 atakufa. Kwa hiyo tutapunguza pia hata matumizi. Kama unamuita daktari, sawa, mbwa wangu amehung'ata, lakini huyu mbwa yuko nyumbani anaonyesha dalili za kichaa cha mbwa, sina haja tena ya kwenda kuhangaika kutumia hela nyingi sana kuchanja mbwa, kwa sababu kujichanja mwenyewe, kwa sababu najua yule mbwa aliyekung'ata hakuwa na kichaa cha mbwa. Kwa hiyo hizo elimu ndio tunashirikiana pamoja kuzitoa, sekta ya afya na sekta ya mifugo. Mbwa anapataje kichaa cha mbwa? Hilo swali hakuna aliyeonyesha mkono. Kuna mdogo wangu hapa. Kutopata matunzo maalum ndio maana anapata kichaa cha mbwa. Mwalimu, kuna mkono.
Sasa mbwa anapata kichaa kwa njia ya kung'atana.
Mbwa amejibu swali vizuri. Mbwa wanapata kichaa kutokana na kung'atana wenyewe kwa wenyewe. Lakini huyu aliyemng'ata mpaka awe na kichaa cha mbwa ndiye anamng'ata na muambukiza mwenzake. Lakini yeye alikipata wapi? Kwa hiyo ninachotaka kusema, tumesema masharti kwamba mbwa lazima wape chakula, tukasema mbwa lazima wafungie na mbwa lazima wachanje. Lakini mimi nitaongelea swala la stahiki na haki za wanyama akiwemo mbwa, ambazo nazo mbwa wanapozikosa zinachangia katika kueneza kichaa cha mbwa. Na hili ni swala ambalo limekuwa halizungumzwi sana. Tukisimama kuzungumza, tunazungumza maana ya kichaa cha mbwa, kinasababishwa na kirusi gani, kinaingiaje mwilini, na nikikipata nifanyeje, tufanye nini, tuchanje, au yote yanazungumza. Na imani yatazungumzwa sana leo. Kwa hiyo kwa sasa leo mimi nijikite kwenye stahiki na haki za wanyama, au kwa lugha ya rahisi naweza kusema stahiki na haki za mbwa. Haki za mbwa. Haki ya kwanza ya mbwa ni chakula na maji. Mbwa ni kiumbe kama sisi, ana moyo kama sisi, ana ngozi kama sisi, ana akili kama sisi, tena kuliko hata wanyama wengine. Ana miguu, tena yeye ana miguu minne, sisi tuna miwili. Kwa hiyo anahitaji chakula, anahitaji maji.
Na tunaposema anahitaji maji, anahitaji chakula, atapata wapi? Wewe ambaye umeamua kumfuga ni mwanao yule. Kama unavyowajibika kumlisha mtoto, unawajibika kumpeleka shule, kumtunza mpaka ameanza kujitegemea. Hata mbwa unatakiwa umtunze, na usipomtunza ndipo tunaanza kulalamika kwamba mbwa anazurura ovyo. Mbwa azururi ovyo kwa sababu tu anapenda kulandalanda. Ni kama sisi, hata sisi huwezi kutoka hapa unafanya safari ambazo hazina faida tu, unazunguka tu, haiwezekani. Unazunguka kama kuna sababu. Sasa mbwa wote tunaowaona mtaani wanalandalanda, wanazunguka kutafuta nini? Riziki, kutafuta chakula. Kwa hiyo tukiwatunza mbwa tukawapatia chakula kama moja ya haki zao na wakashiba, hatutegemei tena kuwaona mtaani wanalandalanda. Hiyo ni pointi ya kwanza, haki moja wapo. Haki nyingine ni sehemu ya kujikinga, kwa maana kwamba unapomfuga mbwa lazima uwe unajua kwamba anatakiwa alale wapi. Kuna wenzetu ambao wamefikia stage wanakuwa na mbwa, wanakuwa ni wanyama rafiki, anakuwa ni peti, anakaa naye ndani. Lakini sisi tunawatunza, walio wengi wanawafuga kwa sababu ya ulinzi. Sasa katika ulinzi huo, hata kama anakaa nje, basi umjengee banda pale, kwamba usiku anapokuwa kwenye kazi zake za ulinzi, kama ikitokea mvua ikanyesha, au kama ni mchana amekaa pale amepumzika, apate mahali pa kupumzika, na hiyo itamfanya nyumbani pale mahali pa furaha. Hakuna sababu ya kwenda kuzunguka. Anaenda kutafuta nini wakati nyumbani ana sehemu ya kukaa na amekula, ameshiba, amelala? Huwezi kumuona anazurura. Haki nyingine ni upendo. Hakuna mtu asiyetaka upendo. Kiumbe chochote duniani ambacho Mungu amekiumba akakiweka duniani kinataka kupendwa. Hakuna asiyependa kupendwa jamani. Mbwa unamshikashika, unamgusa, unampa chakula, anakulambalamba hivyo, naye anajisikia raha, anaona maisha mazuri, atapenda kukaa nyumbani. Lakini kingine cha kikubwa zaidi, nimeshazungumza swala la mahali pa kuishi na kuhakikisha unamcontain hawezi kuzurura ovyo. Lakini kingine kikubwa, kupata huduma za afya. Tulikuwa tunazunguka hapa, tumekuta kuna mbwa, yaani mbwa amepata ugonjwa ambao ugonjwa ni unatibika tu kirahisi, unaweza ukautibu hata kwa shilingi 2000, wataalamu wanajua. Kuna ugonjwa wa ukurutu. Unakuta mbwa amekaa hapa na ukurutu maskini, mpaka manyoya yote yameisha, mpaka imefika mahali sasa sehemu ilitoka ngozi iliyotoka manyoya inaanza kupata vidonda, wadudu wengine kama bakteria wanaingia humo, anapata majipu kwa sababu tu sisi tuliomfuga hatumpi ile haki yake. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana hayo, na nimefurahi sana. Mimi nitumie nafasi hii pia kushukuru shirika la Lazao. Wao wana kitu wanaita dog sanctuary. Wenyewe wanafanya kazi ya kupita mtaani kuangalia mbwa ambao hawana mwenyewe, wanapata shida, wanawachukua, wanafika pale, wanawatibu, wanawapa chakula, wanapona. Na wanapopona wanaanza kutafuta kama kuna mwenyewe, wanamuita, wanampa elimu, alafu wanamrudisha yule mbwa kwenda nyumbani kwao.
Mratibu wa afya moja kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Baltazar Gaspar alisema kuwa kuna umuhimu mkubwa kwa sekta zote kushirikiana kupambana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Udhibiti wa ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni swala mtambuka linalohitaji ushiriki wa pamoja wa sekta zote na wadau kuanzia ngazi ya jamii hadi kitaifa. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu inalenga kuhamasisha na kusisitiza umuhimu wa dhana ya afya moja katika utekelezaji wa afua za udhibiti wa ugonjwa wa kichaa cha mbwa nchini na duniani kwa ujumla. Dhana ya afya moja inalenga kuimarisha ushirikiano wa wadau wote na kuondoa mipaka inayokwamisha na kurudisha nyuma jitihada za serikali katika kudhibiti ugonjwa wa kichaa cha mbwa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhana ya afya moja inatukumbusha kwamba afya ya binadamu, afya ya wanyama na mazingira vinategemeana kwa ukaribu. Hii ina maana kwamba ili kudhibiti magonjwa hususan kichaa cha mbwa, ni muhimu kuimarisha ushirikiano na uwajibikaji wa pamoja Kati ya sekta ya afya, wanyama kwa maana ya mifugo na wanyamapori, mazingira na jamii kwa ujumla. Ushirikiano huu utaimarisha jitihada za pamoja na kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa afua za kuzuia na kudhibiti magonjwa ya zoonotiki, hususan ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Idara ya Menejimenti ya Maafa sehemu ya Afya Moja itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha na kutekeleza wajibu wake kisheria wa kuratibu ushiriki na uwajibikaji wa pamoja wa sekta mbalimbali pamoja na wadau wote ili kuimarisha jitihada za serikali za kutokomeza ugonjwa wa kichaa cha mbwa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo mafupi, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu inawakumbusha wadau wote wa afya ya jamii kuendelea kutekeleza kikamilifu mpango mkakati wa taifa wa afya moja wa mwaka 2022-2027 na mwongozo wa kitaifa wa utekelezaji wa dhana ya afya moja wa mwaka 2023.
Mkuu wa wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, Mheshimiwa Johari Samizi anatoa wito kwa wananchi kuna desturi ya kuchanja mifugo yao.
Lakini nitoe rai kupitia mkutano huu, wale ambao hawajachanja mbwa wao waweze kuwafikisha katika maeneo yaliyotengwa ili basi mbwa hao waweze kupata chanjo. Na lengo ni zuri tu, kulinda afya ya mnyama, lakini pia kulinda afya ya wanaomzunguka mnyama huyo, kwa sababu tunafahamu kuna ugonjwa wa kichaa cha mbwa, na mara nyingi ugonjwa huu unasababishwa na mbwa ambaye hajapata chanjo ya kujikinga na kichaa hicho cha mbwa. Hivyo niseme tu wananchi wa Misungwi na maeneo mengine pia tuchukue fursa hii, sio tu kwa sababu ya maadhimisho ndio tukachanje mbwa, iwe ni tabia yetu ya kila mwaka kama ambavyo wataalamu wamezungumza, basi tupate fursa ya kuweza kupeleka mifugo yetu hususan mbwa kama nilivyotangulia kutaja, waweze kupata kinga hiyo kwa maana ya chanjo, tuweze kuepukana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa inapotokea mbwa huyo ameweza kumkwarua ama kumng'ata mtu, basi asiweze kupata maambukizi ya aina yoyote.
Nini mtazamo wa wananchi kuhusu elimu ya afya juu ya kichaa cha mbwa?
Kwa majina naitwa Gervas Kanuti Tiboteo, ni mkazi wa kijiji cha Mwalogwabagole hapa wilayani Misungwi. Kwa maadhimisho haya nilichojifunza ni kuhusu elimu ya hawa wanyama wanapokuwa wameng'ata mtu, ni namna ya kumsaidia kwa kadiri alivyong'atwa, maana virusi hivi vinasaidiwa sana kupunguzwa na hizi chanjo zinazoendelea. Na hizi chanjo sio mara ya kwanza, huwa zinatokea mara kwa mara. Tunachozidi kujifunza wananchi ni kuwa wawazi kwa hawa mbwa, kwa sababu asilimia kubwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunawaficha mbwa wengine, unachanja labda mbwa wawili, una mbwa watatu, lakini kwa sasa hivi nahisi hii elimu itaenda kusaidia watu ili wachanje kila mbwa, kwa sababu kila mbwa anakuwa na matatizo yake. Katika jamii yetu hii imani ipo ya mbwa kurogwa, lakini kumbe ni magonjwa ambayo huwa yanatokea, mfano kichaa cha mbwa. Lakini asilimia kubwa kwa sasa hivi wananchi tumeshaanza kubadilika taratibu. Badala ya kumpeleka kwa mganga wa kienyeji, huwa tunaenda hospitali mara kwa mara. Na ni washauri tu wananchi wenzangu, hii imani ya kusema kwamba mbwa huwa wanarogwa, mimi nimeona haipo. Ni magonjwa kabisa ambayo yanatokea, ni kama upepo fulani ambao huwa unatokea kila mwaka. Kwa hiyo inapotokea hii, tujitahidi kuwa karibu tu na hawa wataalamu wa mifugo na baadaye kuwa karibu na madaktari wa hospitali, kwa sababu wanasaidia asilimia kubwa sana.
Jina langu naitwa Sekelo Maganiko Makelemo, naishi humu kijijini Mwalo kwa Bagole. Nimesikia mbwa wetu akimng'ata mtu asuguliwe na sabuni na maji mengi.
Majina naitwa Antoni Mungala, mkazi wa Mwalo kwa Bagole. Yes, kupitia hii nimejifunza kwamba mbwa anaweza akapatwa na magonjwa mbalimbali.
Na namna mbwa anatakiwa aishi, kumkinga dhidi ya magonjwa ili aishi, awe na afya nzuri, aepushane na kupata magonjwa mbalimbali, kwa mfano magonjwa ya ngozi, minyoo na kadhalika.
Ikumbukwe kuwa maadhimisho ya kichaa cha mbwa duniani, elimu ilitolewa kwa jamii na shule ikiwemo shule ya sekondari Misungwi na shule ya sekondari Jitihada, vyombo mbalimbali vya habari na huduma za kuchanja mbwa zilitolewa, ambapo ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Mifugo, Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya afya kwa umma, pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wadau ikiwemo shirika la chakula duniani FAO na shirika la msaada la watu wa Marekani USAID, na ilikwenda sambamba na kauli mbiu isemayo ondoa vizingiti vinavyokwamisha mapambano dhidi ya kichaa cha mbwa. Ni hayo tu mtazamaji, ulikuwa na msimulizi wako Faustin Gimu kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.